Kuboresha mazingira ya shule ya sekondari Luhila imefanya jambo la muhimu sana, na hivi nawapongezeni sana, hongereni sana.
Ya sekondari.
Kwa sababu nchi yetu inasisitiza na inatia mkazo mkubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Ninyi wenyewe ni mashahidi namna ya mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoendelea kubadilika siku hadi siku. Leo mkoa wetu wa Ruvuma, miaka ya 80 90 mvua zilikuwa zinaanza mwezi wa 11 zinaishia mpaka mwezi wa 5. Lakini leo unakuta yako mabadiliko makubwa. Sasa haya yote yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na uharibifu wa mazingira na unayotokana na shughuli nyingi za kibinadamu na kadhalika. Sasa uamuzi wa kwenu wa kuamua kuboresha haya mazingira yetu ni uamuzi sahihi, na mimi nadhani muende kwa kasi kubwa, kwa sababu yataleta mandhari mazuri kwa shule yetu, lakini kwa mji wetu wa manispaa ya Songea. Lakini kama nilivyosema kwamba mkipanda miti mingi ya vivuli katika maeneo ya taasisi hizi za shule yatasaidia pia kuondoa joto kali wakati wa kiangazi, lakini pia wanafunzi wanapata utulivu wakati wa kujisomea na wakati wa mapumziko. Kwa hiyo jitihada hizo mzifanye ili kwa shule hii ya Ruhila Sekondari na shule zingine na maeneo mengine ya taasisi mbalimbali ambazo zenye maeneo ya kupanda miti kwa ajili ya kuboresha mandhari yetu ya manispaa na hata maeneo hayo ili kuboresha mazingira ni muhimu sana. Mimi nawapongezeni sana, na katika maadhimisho haya ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, bado naona mkoa wa Ruvuma wameendelea kuitika wito wa upandaji miti katika maeneo ya vyanzo vya maji, vilele vya milima na katika viunga vya shule za msingi na sekondari na taasisi zingine. Hili ni jambo jema sana la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo msisitizo wake mkubwa ni kwamba tuboreshe na kutunza mazingira yetu. Kwa hiyo manispaa nawapongeza, uongozi wa shule ya sekondari ya Luhila nawapongeza sana, mkuu wa shule umetoa taarifa nzuri kabisa na inaonyesha kwamba hii shule kwa kweli ina walimu mahiri wenye bidii ya kufanya kazi na watoto waadilifu sana na watiifu, kwa sababu matokeo ya kidato cha pili yameonyesha wamefaulu kwa 100%. Hongereni sana.
Kupitia mradi wa SEQUIP kwa gharama ya milioni 470. Shule hii imejengwa mwaka 2022 na Septemba 2022 tulianza udahili na tulikuwa na wanafunzi 40 ambao tuliweza kuwapata kutoka Lukala, Chandarua, Bomba Mbili na Msamara. Mpaka sasa shule ina jumla ya wanafunzi 514, walimu 22 ikiwa wanawake 18 na wanaume 22. Mafanikio. Shule yetu ilivyojengwa mahali hapa imeweza kusaidia watoto wengi ambao walikuwa wanashindwa kutembea kulingana na umbali mrefu. Kwa hiyo wameweza kufanikiwa kitaaluma, wameweza kuhudhuria shule, lakini pia kwa maana ya mitihani mpaka sasa shule imetoa kidato cha pili na tulikuwa na ufaulu wa 100%. Karibuni Luhila.